Siri, siri nzito.
Kama ya nne. Unakumbuka siku ile pale ulikuja pale kwa naye pale?
Ha?
Kuna mipango fulani mkawa mnaitengeneza pale.
Ha?
Sasa mimi nikashindwa kukushtua.
Ha?
Alafu yule binti ni mjanja mjanja sana.
Yaani unataka kusemaje wewe Makapero?
So sikiliza nikwambie, yule binti ni mjanja mjanja. Na mimi kuna mchongo mimi nataka nikupe.
Ha?
Mimi ninavyoona yule demu ni mjanja mjanja.
Eh.
Mimi nakupanga. Wewe mwanaume mwenzangu.
Eh.
Yule demu bana katembea.
Kahama hapa?
Yaani hapa kahama.
Ha?
Kama kupigwa mzee umepigwa.
Sasa mbona juzi nimekuja hapa na alikuwa hapa hapa kahama baada ya mie juzi au ilikuwaje? Mbona nichanganya hujui?
Yaani ile siku ile pale wakati mmekaa pale, ile siku ile ilikuwa tayari kashahama.
Eh.
Lakini mimi sasa nikashindwa kukutonya wewe, nikaogopa. Si unanielewa hapo?
Ah. Kwa kanizurumu.
Yaani hapo mzee umepigwa na kitu kizito.
Amepiga pigaje hiyo?
Samisondo hiyo.
Okay, sawa. Sasa sikia. Mimi najua wewe mtakutana tu, semwambie sijawahi kuzurumiwa. Yaani toka nikuchekechea sijawahi kuibiwa hata ufutio wa shilingi 5 sijawahi kuibiwa. Kwa hiyo hawezi kunikimbia na hawezi kunizurumu na hawezi kujificha. Hii daa kwa sie wazawa, Dar es Salaam ni ndogo mno. Yaani inaenea kwenye kiganja. Nikiamua kumtafuta mtu namtafuta ndani ya nusu saa na nampata. Kwa hiyo mimi najua utakutana naye. Mfikishie hizi salamu popote kwa bahati mbaya. Mwambie amemkata nyoka mkia, amebakia na kibimpi. Hataweza vita yangu.
Sasa wewe mzee, na wewe ilikuwaje mzee, mtu mzima kama wewe, mtoto mdogo kama yule wa kike kukudhulumu wewe mzee wangu?
Ndio nasema hajanidhulumu bado, ile langu itachelewa tu. Nitachelewa kula. Kula nitakula lakini nitachelewa. Bana fresh ndugu yangu.
Eh bana fresh, pole ndugu yangu.
Ah. Ana nataka kuniambia kaniingiza choo cha kilema hii, mkono ndala mguu ndala. Anyway, tapambana naye showman.
Lugha yangu mimi kwa kweli sina ndugu kusema mtoto wa shangazi binamu yangu nipelekee mtoto wangu. Sina kusema hapa mjini, huyu hapa mama mdogo napeleka mtoto wangu. Sina basi hata urafiki jamaa wa kambo, yani rafiki rafiki tu mwanamke. Na huwezi mwacha mtoto wako wa kiume anaharibika kwenye kwenda kwenye ukoo mwingine au familia mtu mwingine, atalelewa katika utamaduni sio wangu. Anatakiwa mtoto wakae kwenye utamaduni wangu. Naye ndo mama akakimbia akatelekeza mtoto ya Rabbi. Mungu nione, Mungu nione, Mungu, jambo hili kabla halijakuwa kubwa zaidi. Wewe ulionipa mtihani nitoe wewe kwenye mtihani Mungu. Mungu umesema ukiombwa unatoa, unajibu maombi. Mungu jibu maombi yangu. Nakufa njaa bila kazi, nikisusa kazi nakufa njaa. Nipo kazini, niko na ulezi, nashika lipi na acha lipi mjamie. Najikaza, sitaki kulia, lakini inanijia tu hisia, inanijia tu, inanijia tu.
Hayo maneno ambayo unayaongea mbele ya mtoto na anakusikia.
Mwanaume huyo akikua, namwombea Mungu asikutane na mitihani hii, lakini ajue baba kuna siku alipigika hivi. Ndio hivyo, ndo kulea.
Basi.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Ah, mwanangu Blandi.
Be mama.
Ha, mwanangu Blandi.
Be mama.
Mara hii umeshamfikisha bibi harusi?
Ndio mama.
Naona imekuwa haraka. Tumeachana muda mfupi tu pale, mara tunaonana tena.
Kuna kitu tu alisahau huko, kwa hiyo bwana harusi ndo ameniagiza.
Aha, mimi nilijua utakaa kaa kule umsaidie bibi harusi. Unajua maharusi tena wakiwa wapya mpaka wazoee nyumba then wewe unaondoka, nikajua hivyo.
Nalijua mama hilo, lakini nimeagizwa kwa narudi.
Tunarudi eh? Haya mama, asante.
Haya mama, kwaheri.
Haya. Huyu binti huyu. Huyu. Haya.
Alafu inatokea mtu anaoa mwanamke kama huyo bila kujua, kumbe unaoa tatizo, unaoa jini.
Mwingine unalifuga ndani na kuja nakutafuna mwenyewe.
Kwa hiyo anaitwa nani?
Kijana wangu bwana huyu ana majina mawili. Moja limekuwa maarufu sana, watu wanalipenda, lakini sio jina lake halisi ambalo ni T.
T. Yaani inamaanisha nini?
T ni Tanzania, ni kifupi cha neno Tanzania. Tanzania kwa sababu ya uzalendo wa kulipenda taifa langu, manake bila ya Tanzania nitaishi wapi? Amani inapatikana Tanzania, wageni kutoka nchi mbalimbali wanakuja Tanzania. Ni uzalendo kabisa, ile kindakindaki. Mama anazunguka huku na kule kuitangaza Tanzania, na wewe ukazaliwa kwenye msimu wa mama, kwa hiyo lazima mama tuendelee kumpa kumuenzi na kumpongeza.
Kumhezi. Sawa. Ah,
Lakini jina lake halisi la kuzaliwa kwenye vyeti kabisa ni Cholobi, na mimi moyo wangu unasikia faraja sana ukimtaja kwa jina la Cholobi.
Chorobi.
Hivyo bwana.
Sawa. Sawa.
Cholobi bwana, Cholo ukifupisha pia si vibaya, lakini Cholo mara nyingi Wazanzibari sahau pwani yote, sisi tunasema Cholobi.
Choro. Yeah. Nani wewe? Mfanya nini? Nakunywa juisi ya mtoto.
Sasa juisi yenyewe umeleta wewe tena, wewe mwenyewe unaungenua mbili.
Hebu acha hizo bwana. Nini sasa? Okay, sasa nani wewe Chandemu? Ile bajeti si unayo?
Na.
Chukulieni pampers mtoto. Kulenda vinguo kidogo. Pata kubadilisha. Tafuta nini angalia hapo. Chukulia maziwa. Na kinachobaki mjaribu sasa kuchukua bajeti nyingi zenu wenyewe. Kwa sababu nasema hivyo. Sitaki tena kuingiliwa kuna hii nyumba yangu kubwa kwa kipindi hichi mpaka saba itaisha. Ya, mambo yote ya ndani huko mimi nitafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo mchukue bajeti mnunue stock yenu ya chakula pia. Mnunue unga, si nini nini, mweke huko. Mimi tutakutana huku nje kwenye swaga tu za kupigana kelele. Lakini masuala ya ndani na mke wangu naomba myache.
Huku ni utulivu, kuna kazi maalum.
Mpaka saba ipite.
Na mjumbe ajulikane kwenye sanduku la kura inaitwa hiyo.
Sitaki kelele jamani.
Ndio.
Sitaki kelele.
Sawa baba.
Mambo kimya kimya.
Sawa baba.
Si umeelewa?
Yetu tunayo huku wala alhamdulillah.
Eh? Au kuna lolote?
Tukiongeza hiyo ni israf.
Eh?
Hey, mke wangu.
No, vipi?
Safi.
Mbona unarandaranda nyumba nzima imekuwaje?
Sio na randaranda. Kusema za kweli mpaka sasa hivi ninavyozungumza tushatapeliwa.
Inawezekana mume wangu. Sasa hivi muda si mrefu nimekutana na yule binti hapo njiani.
Yule Brandina.
Brandina mwenzangu. Ni mtu mwenye wasiwasi, mashaka yamemjaa moyoni.
Ha?
Ana haraka kama ameunguliwa na nyumba anavyokwambia.
Acha.
Mbio!
Ngoja, umemwona wapi? Umemwona wapi?
Subiri, kashapita tayari, kashakwenda zake. Lakini yule nilivyomuona tu nikajua huyu mtoto yule anaonekana tu.
Kwa sababu mimi mwenyewe naunganisha doti. Nimeenda pale alipokuwa anakaa, nimeambiwa amehama na zaidi ya wiki.
Aya, sasa unaona?
Kwa hiyo pale alipokuwa ananipeleka kwenda kufanya vile vikao, kumbe alikuwa analipa pesa wala haishi pale. Kwa hiyo tumefanya harusi ya bure, hakuna tulichopata.
Jamani, unaona mume wangu? Mimi nilikwambia nikikupa warning mapema sana. Hili jambo tunalofanya na hawa watu, mimi siwaelewi hawa watu na siwaamini aslani. Wewe uliniambiaje?
Nakwambia hivi mke wangu, pesa yetu haiwezi kupotea, hatuibiwi.
Ishapotea hiyo
Nitawatafuta na nitawapata. Nikutoe hofu, nitawapata, hatuibiwi.
kweli.
Siri, siri nzito.
Siri, siri nzito.